Chumba kimoja, kuna hosteli pale Teku, mko mnakaa watu sita pale, wanne wameokoka, wawili hawajaokoka. Kwa hiyo unaona impact ya dada mwenzako kuwa na mchumba, unaona impact ya kaka mwenzako kuwa na nani? Na mchumba. Kwa automatically huyu naye anavutwa naye kwenda kuchumbia. Sio kwamba ni wakati umefika, yaani anakuwa convinced kwamba kwa sababu na mimi niko chuo, na mimi inabidi niwe na mchumba. Sawa? Kwa sababu na mimi siku moja nitaoa, sijui lini, lakini nitaoa, inabidi niwe na mchumba. Anaingia kwenye mahusiano, mwaka wa kwanza jamaa akachumbia tayari, si unaelewa? First year. Bado kuna miaka 3 ya kusoma. Mtaoana lini? Mungu ndo anajua. Sawa, ila tumefanya nini? Ana hofu, amempenda kaka mmoja, ana wasiwasi wasije wakamchukua mwingine, watu wengine. Dada huyu asije akachumbiwa na watu wengine. Ni muhold, nimshikilie. Sawa? Akamapproach huyu dada. Baada ya kwenda kazini akakutana na dada mwingine bora zaidi ya yule aliyekutana chuo. Hapo ndo nimeona watu wengi wanakuwa chuo, wako kwenye mahusiano, wakishamaliza chuo, wengine nimekutana nao physically nikamwambia yule mchumba wako aliendaga wapi? Ah, yule alikuwa wa chuo yule. Physically hivi tu nimeongea na watu physically. Chuo walikuwa, yani unaona kabisa hao watu wataoana hawa. Walipoachana tu, huyo akapata kazi Kagera, huyo akapata kazi Dar es Salaam, akakutana na wengine wa Kagera, akakutana na wengine wa Dar es Salaam. Wakaachana. Bwana asifiwe. Kwa nini chumba nyingi leo sio sahihi? Leo kero kubwa iko kwenye ndoa. Watu wanasema wameokoka hapa. Kero yao kubwa iko kwenye ndoa. Kwa nini ndoa zinasumbua? Waliingia ingiaje kwenye ndoa? Waliingia ingiaje mwanzo? Bwana asifiwe. Nini kilikuwa kivutio? Leo wakina dada wanajitembelea tu robo tatu uchi. Si unajua? Amuelewe? Ni amuonagi macho. Wakina dada leo wanajitembelea tu robo tatu uchi. Mevaa sketi imefika hapa, ukiangalia huko kwenye makalio nguo za ndani zote zinaonekana. Hii hapa. Yuko huru kabisa wakina dada. Sawa? Kwenye kizazi chetu hiki, zile nguo za ndani ambazo tunaziita skin tight ndio wakina dada leo wanavaa na wanatembea huru mitaani kule. Yaani dada kavalia skin tight mtaani, alafu yuko huru, Tanzania amevalia sketi fulani kubwa, lakini amevaa ka tight fulani kakubana nguo, ili baada ya hapo awekeze nguo nyingine juu ya heshima. Kwamba ili gauni upepo ukipuliza watu wasije wakamuona utupu wake, sasa waone ile tight ndani. Siku hizi wadada wanavaa tight wanatembea mitaani. Sawa? Hizo tight unaona unavaa nguo ya ndani ile ndogo ile, nisitaje. Ile ndogo unaongeza nyingine ile inafika paka wakina dada mnajuaga ile. Sawa? Alafu baada hapo unavaa nguo nyingine juu. Sasa wako watu hawana akili timamu, wanavaa ile ya hapa na wanatembea wako huru mtaani. Na kitembea. Kwa ni nini ambacho kinasimama leo? Hisia za mapenzi zinaamshwa leo. Sawa? Ukiwa unatembea kwenye gari, wale wadada unawaona. Ukiwa na simu yako ukiwasha tu data, wale wadada wanajitokeza. Mtu anavaa tu nguo ya ndani, ameziba hapa, ameziba hapa. Anajipiga picha. Na inasambaa mtandaoni. Ni jambo la kawaida kabisa. Sawa? Na wengine wanaonekana kama ni mastar, masuperstar fulani. Wako Tanzania, wako Nigeria, wako duniani. Wanaonekana kama ni masuperstar. Wakipiga picha za uchi wanaonekana ni masuperstar. Kumbe ni makahaba tu wa kawaida kama wengine. Walikuwa wapi? Walikuwa Zanzibar. Sawa?
Eti kwa sababu ameenda Zanzibar, amekodi boti, yuko na awara wake huko, kwa hiyo atuonyeshe Watanzania wote utupu wake sisi tumuone. Si sawa? Zile picha kazi yake ni nini? Ni kuja kuamsha hisia za mapenzi. Unaelewa? Mke wangu naye kaenda wapi hapa? Amekuwa wapi? Anataka naye kunikatili hili somo. Nilikuwa na mifano mingi ya kumtolea. Amekuwa wapi? Amemwaga yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi vya kuamsha hisia za mapenzi, sio hisia za upendo. Mapenzi. Mapenzi ni nini? Mapenzi ni mwitikio wa kuona vitu nje. Hayo yanaitwa mapenzi. Yaani nikimuona kaka amejaza likifua, ametunisha hivi, na respondi, sijampenda, nimemtamani. Sawa? Nikiona dada ana makalio makubwa, wana makalio ya kuchongesha siku hizi, feki kabisa, maneno anachoma sindano yanatoka hivi. Kwa akitembea havai hata skin tight, akitembea anatikisika tu hivi, yanajitikisa tu, ni makubwa. Kwa sababu binadamu alivyotengenezwa, ametengenezwa na hisia, hisia, feeling. Binadamu yeyote ana hisia. Sawa? Ukipita tu hivi, ngoja nikwambie, yaani ukiona mtu amevaa nguo za heshima, unaweza ukamwangalia tu mara moja hivi, dada yule amevaa vizuri. Akiwa amevaa nguo za aibu, unamwangalia amevaa vibaya, unatamani ugeuke umwangalie tena. Huyu dada mbona amevaa vibaya? Si ulimuona mwanzo amevaa vibaya, mbona unataka umwangalie tena? Feeling, hisia. Sawa? Zile hisia zinawavuta wengi kwenye matamanio, sio upendo, matamanio. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa anatoka kaka anaenda kumchumbia dada, kinachomvuta ni maumbile ya yule dada. Anaenda kuchumbia maumbile, hachumbii mtu, anachumbia maumbile. Sawa? Natamani hata akimpiga picha, akimtuma Facebook, WhatsApp, anasema bro umepata kitu. Watu wana comment pale, bro umepata kitu. Anasema ya ndio hiki nilikuwa nakitafuta. Sawa. Sawa. Sisi tunasubiri mwaka wa 3 wa ndoa, mwaka wa 10 wa ndoa, mwaka wa 50. Ndio sisi tunakisubiri. Sisi hatusubiri maumbile yale. Sawa? Yesu asifiwe. Wadada wengi wanaspendi masaa mengi kujitengeneza ili wakitokea wawe kivutio kwa watu. Wengi. Sawa? Sio wote. Wengi. Yaani anaspendi nusu saa kwenye kioo. Ana mafuta, ana mafuta. Yaani ukienda kwenye vile vimeza vyao wana mafuta pale. Anapaka haya kidogo, haya kidogo, haya kidogo, haya kidogo, haya kidogo. Na ngozi inalainika. Sawa? Ile chemistry ya kuchanganya mafuta na haya na haya na haya, ngozi inalainika. Anapakapo na kitu hapa. Anaweka na kitu hapa. Anaona hizi kopa hazitoshi, anazirefusha kidogo, anaweka bandi. Anaweka hapo na kucha zinaongezeka urefu. Sawa? Anaenda dukani ananunua neti, sio nguo. Ananunua neti. Kwa akitembea yuko za hapa. Tazani anasukumwa na upepo. Ni mtu nguo imemchonga, yani imembana, maumbile yake vile yalivyo ndivyo ambavyo alienda kwa fundi akasema nitoe kama nilivyo. Ikatengenezwa sketi hapa pamerudi nyuma, ikarudishwa nyuma, ikafuata, ikafuata, ikafuata mpaka kule chini. Hapa maziwa yanachukuliwa yanaletwa yote kifuani hapa. Sawa? Hii ya juu isifike mpaka chini, kitovu kinabaki wazi na mgongo wote unabaki wazi. Pamoja na kwamba imefuata muonekano umbo lake, mpasuo unatoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo akipiga hatua hivi mapaja yote yako wazi. Hisia zikitazama, unaamsha hisia ya mapenzi. Mapenzi yakiamka, mtu anakuwa convinced, huu ni muda wangu wa kuoa. Kumbe sio muda wake wa kuoa, ni hisia, ni matamanio.
Alikuwa Facebook akawatamani wa dada. Sawa? Umeelewa? Wakati huo huyu anatamani wa dada, yuko mkaka naye, mkaka mdada ana lisimu lake tu kubwa. Sawa? Wenzake usiku tunapopumzika vile ametoka kusoma usiku, ana lisimu lake. Somo linaitwaje? Somo letu linaitwaje? Hili ndo lisimu lake. Sawa? Siku hizi mnajua watoto wana simu kubwa kuzidi wazazi wao. Si mnaelewa? Nenda kaangalia simu ya mama yako na yako muone. Kama mnahisi na wadanganya, chukua simu yako kafananishe na ya mama yako. Kasimu kangu kale kadogo sijakabeba. Nipe hapo. Kasimu kangu kale kadogo kama haka. Hii ndo simu ya mama anayesomesha mtoto chuo kikuu. Hii ndo simu yake. Mtoto anayesoma chuo kikuu, hii ndo simu yake. Na wadanganya, unaambia ukweli. Sawa? Kwa hili simu lina access ya chochote. Anaweza akaingia kwenye mtandao dakika yote akaangalia chochote anachokitaka. Na wakati mwingine sio makusudi kali. Sio purposely. Sawa? Akiwasha tu data hivi, tip data inakuja picha hapa kubwa. Sawa? Fulani fulani aachana na ex wake. Sawa? Ana click. Zinakuja picha zote zote za wale wanaitwa masuperstar ambao siku zote na wahesabu ni makahaba ambao ni professional. Duniani hapa kuna makahaba professional ambao kahaba wao wanafanyia hata TV zinawamulika hivyo, wanakuwa wanafanya ukahaba. Wanaenda kufanyia Zanzibar kwenye hoteli za kifahari. Wakati wengine wanajificha usiku saa 8, wao hawajifichi usiku saa 8. Wao wanafanya mchana mchana, wanarekodiwa, wamevaa vinguo vya ndani tu. Sawa? Unajua huyu dada ndio yule mwaka jana mwezi wa 7 aliolewaga na fulani, wameachana, leo anaolewa na huyu. Sio siri. Wale makahaba professional wao kahaba wao sio siri kama hawa wengine wa kujificha. Huyu analala nao 8 hawajulikani wote, anawajua yeye tu na wengine hata hawakumbuki. Makahaba professional anajua mwaka jana nilikuwa na fulani, mwaka huu niko na fulani, mwakani tunatarakiana, naenda kwa mwingine. Na click tap zinakuja picha zote. Sawa? Sasa zikija picha zote bro, iko hivi. Huu mfano ningekuwa natoa kwa mke wangu, sorry brother. Natoa kwako leo brother. Mke wangu angekuwepo nilikuwa natoa mfano. Sawa? Wamepiga picha za hivi sasa. Sawa? Za hivi. Wamevaa vinguo vya ndani tu, vya ndani tu. Hicho ndo unachokiangalia wewe. Sawa? Wanatembea ka video. Wanabebana huko. Wako baharini, si wako wapi huko. Sawa? Anaangalia huyu mtu wa Mungu, kinachoamka pale katikati ni hisia za mapenzi, sio upendo. Sawa? Ni hisia za nini? Za mapenzi. Tamaa inaamshwa katika mwili. Yaani huyu jamaa muda wa kuoa bado, muda wa kuolewa bado, anakuwa convinced kwamba hata mimi natakiwa kuoa brother. Miaka 26 anatakiwa kuoa brother. Inatakiwa kuoa bwana. Sawa? Sasa nitamuoa nani? Umeona sasa jaribu linavyokuja? Nasema na mrokole hapa sasa hivi, ambaye hajaokoka, anaangazangaza macho chuoni kwao, anaangazangaza macho kazini kwao. Sawa? Anaangaza macho mitaani. Huwezi kuamini, watu wanakutana kwenye gari, wanatongozana. Yaani anamuona mtu kwenye gari, anamtamani kwenye gari, anamtongoza kwenye gari, na wanaingia kwenye mahusiano kwenye gari. Walikuwa wanaenda Uyole, wametamaniana kwenye gari na wameingia kwenye mahusiano kwenye gari na wamepeana mawasiliano kwenye gari, na kesho wanaoana. Mlikutana wapi? Kwenye gari.
Watu leo wanaoa watu Facebook. We Facebook. Watu wanajituma picha, watu wanapiga picha walivyo. Natafuta mtu wa kunioa, sifa yake. Nani amewahi kuona tangazo kama hilo Facebook? Kama hujawahi kuona usinyooshe, ambaye amewahi kuona anyooshe. Mungu akubariki. Amepiga picha, anatafuta mtu wa kumuoa, anatafuta mtu wa kuoa Facebook. Where? Facebook. Siku moja mmoja kapiga tu picha ya hapa, kumbe ni mlemavu huku chini hana miguu. Wakafanya connection zote online. Dada yuko mkoa A, kaka yuko mkoa B. Dada yule kaka alipoona huku juu akaona very good. Very very good. Very beautiful girl. Kumbe beautiful girl hana miguu huku chini. Anaposhuka stendi jamaa anamsubiri. Dada anasema ndo nimeshuka hapa. Jamaa anasema mimi mbona sikuoni? Anamuona yule anaongea na simu pale. Mimi mbona niko hapa hapa sikuoni? Mimi hapa hana miguu. Sawa? Jamaa alikata simu nikwambie. Aliona Facebook. Leo watu wanatazama wadada wa heshima, wana maumbile mazuri, wana mionekano mizuri, wanatuma picha zao Facebook. Wewe unafikiri kwa uzuri huo, kwa nini wanaomfahamu wasimuoe? Kwa nini? Mpaka anaenda kujinadi. Waswahili wanasemaje wale? Chema
Kibaya chajiuza. Kizuri chajiuza.
nisaidia.
Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Wanasema chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Huyu anayetafuta waume Facebook anao majirani wanamzunguka. Kwa uzuri huo ambao umekuvuta wewe, kwa nini hawakuvuta wale majirani zake? Kwa nini? Wewe hujajua kwanza hiki ni kibaya, ndio maana kinajiuza huko. Sawa? Haujajua wewe bado. Huyu kaka na mali zake wanawekaga na qualification, awe na miaka kati ya 25 mpaka 35. Cha msingi tu awe tayari kuolewa na mimi. Masuala ya kazi hayo yatakuwa juu yangu. Wana expose na utajiri walionao pale. Na huo utajiri wote huo, kwa nini usipate tu mtu ambaye unampenda mpaka uweke tangazo ajijie yoyote? Sawa? Hayo mambo yanafanyika huko duniani. Tukija kanisani, wale watu hawa ninaowalea kanisani na kuwafundisha, nao wanaspendi muda mwingi wa kukaa na watu wa duniani. Sawa? Kwa nao wana mentality kama za watu wa duniani. Yaani huyu dada wa duniani alivyo na mentality, yani nikimaliza chuo sijapata mchumba, ndivyo na mrokole naye ana mentality hiyo hiyo. Sawa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa nini? Mimi nikimfundisha leo Jumapili ndo sikutani naye tena mpaka Jumapili ijayo. Anasoma chuo X huko. Kwa hiyo kesho Jumatatu mpaka Jumamosi jioni anavyovisikiliza ni vingi kuliko hivi ninavyomsemesha sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo mtazamo wake unafanana na watu wa duniani. Anavyoona mambo ni kama watu wa duniani wanavyoona. Anavyofanya maamuzi ni kama watu wa duniani wanavyofanya maamuzi. Niko kwenye kipengele, kwa nini mahusiano mengi leo sio sahihi? Kwa nini mahusiano mengi sio sahihi? Sio yote, mengi sio sahihi. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Anaingia kwenye mahusiano, yani wanaingia kwenye mahusiano kama tu issue ya kuchoka, yani amechoka. Kwani mimi siwezi kuolewa mimi? Napungukiwa nini hapa nilipo? Mimi siwezi kuwa na mume. Mimi siwezi kuwa na mke. Umri huu miaka 22 siwezi kuwa na mume na mke mimi. 22 years. Yule mbona ameoa na miaka 19 ameniambia hivi.
Nimemzidi mitatu sasa hivi. Mbona anaishi tu vizuri na mke wake? Anatoka kama kipofu na anaenda kuchumbia. Haoni macho. Sawa? Anachumbia ambacho kinamdrive pale, anatafuta lidada lenye muonekano mzuri. Huyu dada naye anatafuta likaka lenye pesa. Interest za wadada ni watu wenye hela. Ukitaka umteke mdada uwage na vihela kidogo. Sawa? Yaani wadada wanadanganyika sana kwenye pesa. Nisemage mnadanganyika, si mpo hapa? Sawa? Yaani nikwambie. Unaona hapa nilipo? I'm 40 something now. Sawa? Wewe una mingapi? Sawa? Hiyo ulionayo na hiyo niliyotaja mimi ya kwangu tukaiongezea hapo 9. Ikagonga top 50. Mimi na 41 sasa hivi. Sawa? Ikagonga 50. Alafu hiyo ulionayo wewe. Alafu kwa vile tu unavyonifahamu. Nina magari haya? Sawa? So pale nyumbani unajua. Yako haya? Mawili. Nyumba ndo ile pale unayoifahamu. Sawa? Kazi ndo pale ninapofanya pale. Sawa? Nimesahau sana nyumba nazo ziko mbili. Sawa? Nina kiwanja Morogoro, nina kiwanja Dodoma, nina kiwanja Rukwa, nina viwanja kadha wa kadha hapa Mbeya. Sawa? Sikupi mfano. That's a reality. Sawa? Sasa nakuja kukuapproach sasa. I'm 50 now. Sawa? Wewe uko na hiyo ulionayo. Tusihitaji miaka yako kwa sababu watu wa Mungu wengi hawapendagi miaka yao itaje. Uko na hiyo ulionayo. Ninavyokuja kwako kimsingi sio kama najiproud. Wewe unanifahamu kwa sehemu. Sawa? Ninavyosema kwa kweli dada Witi, kanafikiria hapa mtu wa kuishi naye. Nimeuliza Mungu. Kwa kwenye maombi ya juzi yale, nikasema kwenye maombi, ilikuwa ni maombi ya siku 5 mfululizo hapa katikati, nikaiona picha yako inapita mbele yangu. Ikapita mara ya kwanza nikasema Bwana ipotelee mbali kwa jina la Yesu. Ikapotelea mbali. Siku ya pili ikaja tena. Nikasema nakufunga usirudi tena kwa jina la Yesu. Siku ya tatu ikaja tena. Halafu awamu ya siku ya tatu ikaja na sauti, huyo ndiye mke niliyekupa. Kwa nimeona nikwambie ili na wewe ujifikirie. Shida yako, shida wa dada kama wewe, wakienda kule hawafikirii hii relationship, hawafikirii ship. Anaanza kufikiria magari nilionayo mdada, anaanza kufikiria nyumba nilizo nazo, sawa. Anaanza kufikiria mimi ni mhadhiri wa chuo kikuu, sawa. Anaanza kufikiria wasifu wangu. Kesho asubuhi anakuja anasema amani ya Kristo imeamua moyoni mwangu. Hakuna cha amani, ni vitu, sawa. Wakina nani? Wakina dada, wakina kaka, wakina kaka bwana, atokee mtu ana makalio yake ya kueleweka, sawa, makubwa, yani mrefu, yani ana maumbile fulani hivi. Siku moja nilikuwa natembea barabarani, sawa, zamani kidogo, nafanya kazi, tunatembea, tusikia jamaa, Obedion, Obedion, Obedion. Jamani, nishtua, ikibidi nigeuke. Unaona mzigo ule? Nimeona mzigo. Nikamwambia bwana, vipi rafiki yangu? Hujaona mtu huyo? Umeona mtu yule? Umeona mtu yule? Sawa. Ameona dada mmoja amepita, ana makalio makubwa. Sawa. Ndio maana na shetani kwa kujua wakina kaka wanavutiwa wapi, ameleta hadi huduma ya kuongeza makalio, ya kuongeza maziwa. Vyote ni fake fake tu vimekuwa introduced. Vyote sio original, ni fake. Sawa? Wakina kaka wengi interest zao ni muonekano wa mtu. Anaonekanaje? Hana hela kabisa. Kwa kina kaka hilo sio tatizo. Sawa? Kina kaka tatizo lao wao Wao matamanio yao ni mtu, yani wakitoka naye anaweza hata kusema ya ndo shemeji yako, ndo shemeji yako. Sawa? Lakini ndo shemeji yako usiku, kila asubuhi ukitoka unatoka zimejikunja hizi kila siku asubuhi. Tusijuane mimi na wewe. Ukisema tusijuane, jioni ndo unarudi pale pale. Wewe ukikwaruzana na mume wako na mke wako, wewe ni mbaya. Ni heri ukwaruzane na mdogo wako na babako aliyekuzaa na mamako, kwa sababu kama anaishi Kagera, wewe unaishi zako Mbeya. Ukikwaruzana na mke wako, ukienda kazini asubuhi, jioni kunafika sasa hivi nikwambie, na unarudi pale pale. Yaani unaanza kuplan. Yule mwanamke anavyomjua yule, sijui atazua yapi jioni. Hapa anapitia kwenye kijiwe cha kahawa kidogo. Yaani anapitia kwenye kahawa. Naomba kahawa hapa na kashata. Kule Dar es Salaam kuna vitu vinaitwa kahawa na kashata. Naomba kahawa na kashata. Kakikombe kadogo, mmekuona kahawa? Kadogo yani kama aka ni kakubwa unajua. Kikombe kahawa. Lakini jamaa akapiga kale lisali moja iseni nikwambie. Kinachozunguka akilini, sitaingia na gia gani pale nyumbani. Yule mwanamke ni mwembamba kama witi. Lakini akicharuka mle ndani utazani amejaa chumba chote. Piga uone, piga uone. Yaani anajitanda pale utazani amejaa chumba kizima. Lakini ni mwembamba tu. Sawa? Braza anakaa hapo mpaka saa 3 nikwambie. Anapiga kashata moja na kakao, anavuta gia kwenda kuingilia. Akirudi dada anamwashia moto. Sawa? Anapowasha moto, huyu jamaa ananyamaza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anasema huu utakuwa ujinga. Huu utakuwa ujinga. Alafu wewe nimekuvumilia siku nyingi wewe. Jamaa anamvuta hivi anambamisa kofi moja. Watu wako rudia siku nyingine na kuua mimi. Na kuua. Unakuta dada anacharuka afu hana nguvu, si mnawajua? Yaani ukikuta Leticia akacharuka utazani ni bouncer fulani mle ndani. Kumbe ukimsukuma ndo wale wanasemaga wakina baba wanasemaga mimi sikumpiga nilimpushi tu kidogo. Na kweli baba wengi hawapigagi. Yaani katika kujiami tu akakinga mkono hivi. Ndo huyo alikuwa anakuja kupiga akapiga kwenye mkono. Ndo yeye mkono umeteguka sasa. Yaani aliyepiga mwenzake ndo kateguka mkono. Sawa? Lakini akicharuka humo ndani hapa kaliki. Brother anaanza kupiga mahesabu. Nisipompiga huyu huku kanisani tunafundishwa nisipige. Na huyu anapofoka na nyamaza ananizoea. Ngoja leo nimuonyeshe kwamba hata mimi naweza kupiga. Sasa brother akianza kupiga bwana, ana hasira ya miaka 7. Sababu miaka 7 yote hii alikuwa anamvumilia mwenzake. Hapo anasema leo nimpige vizuri ili siku nyingine ajuage na mimi napiga. Jicho. Sawa. Wakija kanisani watu wa Mungu wanaomba. Wakishaanza hayo mambo huko wanaomba. Sasa warokole siku hizi nikwambia ni majasiri wanaomba. Rakaboshirimanga ringinda uroshige rikaboshikida rikitibaro rototo, ibada imeisha. Wanarudi tena nyumbani, nakwambia kama nilivyokufanyia juzi, ukiniletea ujinga na kuongeza. Hiyo sasa ni siri, mchungaji ajui, mama mchungaji ajui. Hiyo ni siri ya watu wawili, mpaka huyu mama aje kusema mume wangu ananipigaga. Na jamaa anaaminika na mchungaji, ni mzee wa kanisa, kiongozi kanisani, ndo katibu wetu wa kanisa. Wewe acha mchezo bwana. Yaani mama anaona hivi nikifikisha kweli baba atakubali kweli? Ataniona tu mimi ni muongo. Vipi ili jicho Maria? Vipi ili jicho? Baba nilikuwa natoka kwenda kujisaidia nikajigonga kwenye ukuta. Ah, poleni. Umeme hamna. Ah, umeme ulikatika baba. Umeme ulikatika. Ah, poleni, pole. Pole. Lakini mbona kama ni ngumi? Hamna baba. Na baba sio ngumi. Yaani nilitoka, unajua siku na usingizi unakuwa unaweweseka, kajibamiza pale. Uongo mtupu. Baba kapiga, kasema ole wako nisikie, ole wako. Warokole wanapigana ngumi leo. Sawa?
Mahusiano ya kuingia kwenye uchumba, motisha yake ilikuwa ni nini? Motisha yake ilikuwa ni kwamba nisije nikamaliza chuo nikaondoka sijachumbiwa. Ndio hicho, hiyo ndio nini? Ndio ship kilichobeba uhusiano ni hiyo, nisije nikamaliza chuo alafu nikaondoka sijachumbiwa. Sawa? Nisije nikapiga thete. Thete ni ngapi? 30. Oho, wewe shangaa shangaa hapo utapiga thete wewe. Utakuwa unaitwa dada wa kanisa wewe, kwaga makini. Kwa hiyo anaepusha kinachobeba uhusiano ni nini? Asiitwe dada wa kanisa. Anachumbia. Kaka naye anachumbia. Kwa nini? Makaka mengi yenyewe yanafikaga tu point inasema bwana wewe. Haina shida bwana. Linaenda tu hata lijauliza kwa Mungu. Najisikia wewe mke wangu. Haina shida. Nikaulize Mungu sawa sawa kesho. Amani imeamua, twende kwa mchungaji. Alijauliza hata kwa Yesu bwana. Sawa? Ship ni nini? Wakina kaka wengi hana biashara nyingi, anatafuta mtu wa kumsaidia kufanya biashara. Mke sio msaidizi wa biashara. Hauoi mke ili akusaidia kuuza duka. Faida umeelewa? Hauoi mke ili akusaidia kuendesha biashara zako. No, huyu ni mke, huyu ni mke. Inaitwa marriage ship. Akiingia kwenye biashara sio lengo la msingi hilo. Naona kako smart kanarudisha change vizuri. Mnaoa nje kurudisha change. Itakushinda nakwambia hapa. Yesu asifiwe. Hajawahi kukosea kurudisha change. Kwa hiyo kumbe wewe unaoa mtu wa kukusaidia kurudisha change, sio? Bwana asifiwe. Siku akichanganya, sikukuolea haya. Si utamwambia hivyo? Sikukuolea haya, nilikuoa nikajua tutaendesha biashara vizuri. Mbona leo umetia hasara huko dukani?